Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bana, hali si hali, hali si shwari katika nchi ya Tanzania pale ambapo siasa imeingia mwiba baada ya kile ambacho kilimponza Tundu Lissu. Mimi nimekusogezea hapa ni maneno yaliyomponza mwanasiasa mkongwe na nguli katika nchi ya Tanzania ambaye pia ni mmoja kati ya watu wanaaminika wanaitetemesha serikali. Sasa Tundu Lissu amefanya nini? Ni nini alichoongea mpaka kushikwa na kuwekwa ndani na kuonekana kwamba kuna uwezekano wowote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikaweza kufungiwa kutokana na maneno ya Tundu Lissu? Tundu Lissu aliongea nini? Nimekusogezea hapa video. Tukumbuke tarehe 7 Septemba 2017 Tundu Lissu alishambuliwa kwa kupigwa risasi akiwa kwenye gari yake, na baada ya kushambuliwa alipata majeraha makubwa na kukimbizwa katika hospitali ya Nairobi Hospital na akapata matibabu na hatimaye kupelekwa katika nchi mbalimbali ikiwemo Ubelgiji, na mwisho wa siku akawa salama, ingawa bado unajua kidonda ulichopigwa risasi moyoni bado kinakuwasha tu, kinakuwepo, unajua na zile hasira. Sasa hii video nimekusogezea hapa umsikilize Tundu Lissu kile alichokizungumza mpaka kushikwa. Msikilize hapa.
Wamesema kitu kimoja, kitu sahihi hapa. Wamesema kitu kimoja sahihi hapa. Wanasema hivi, msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli, ni kweli, kwa sababu tunasema tutazuia uchaguzi, tutahamasisha uasi. Hiyo ndio namna ya kupata mabadiliko, ndio namna ya kupata. Mandela had to go through 27 years kwa treason ili kupata mabadiliko Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaenda kukinukisha. Walio tayari tutakwenda nao, tutaenda na walio tayari. Hakuna mtu atawekewa bunduki hapa.
Hayo ndio maneno aliyoyaongea Tundu Lissu kuhusiana na ishu ya kisiasa, maana inaonekana ni kama wao wanafinywa finywa, yani hawatakiwi kuongea hiki na kile wanachodai wao. Sasa hiki nimechokusogezea wewe kwa maoni yako na kile ambacho wewe unakifahamu na kile ambacho wewe umekuwa ukikisikiza. Je, alichokiongea Tundu Lissu alifaa kukamatwa ama asikamatwe? Kiukweli kwa upande wangu mimi ni kazi yangu ni kusogeza habari, uweze kuipata habari, uwafikishie wale wasio na habari, waisambaze habari. Serikali ina mkono mrefu, popote pale inaweza ikakunyakua hata ukiwa chini ya ardhi. Sasa Tundu Lissu ameweza kukamatwa. Tumeona wanasiasa wenzake kutokea Chadema wameendelea kuzungumza na kusema kwamba hawatanyamaza Tundu Lissu akishikwa, na wao wataendelea kuongea. Sikiliza hapa alichozungumza huyu mwanasiasa mwingine ambaye ni mkongwe katika nchi ya Tanzania.
Sasa nataka niseme mbele yenu, mimi ambaye nimebaki nasimamia chama hiki, sitarudi nyuma, tunasonga mbele. Kama walifikiri kwamba wakimkamata Lissu tutakwenda kuomboleza, Lissu atakaa ndani, sisi wengine tutasonga mbele. Wakinikamata mimi, wengine mtakaobaki nje msonge mbele. Wakitupiga risasi, watakaobaki nje wasonge mbele, na hawataweza kuiua Chadema. Na kuanzia sasa, mambo barua zao za hovyo hovyo ambazo hazina msingi za kiuonevu hatutazijibu. Wakitaka waifute Chadema kama wana nguvu hizo. Tunaelewana vizuri? ANC ilifutwa kabisa na makaburu wa Afrika Kusini. Kwa miaka 27 ulikuwa huruhusiwi kutamka neno ANC, lakini ANC haikufa kwenye mioyo ya watu wa Afrika Kusini. Chadema haitakufa kwa sababu msajili anaifuta au si wanapiga mtu risasi au wanamweka mtu ndani. Chadema ni imani ya wananchi kwamba ni alama ya ukombozi, ni alama ya maisha bora.
Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza kwamba hawatatishika na kile kukamatwa, hata kama watawekewa risasi, akiuawa mmoja wengine wataendelea, akiuawa mwingine wengine wataendelea. Na anasema hata yeye akiuawa pia basi na wengine watakaobaki waendelee kupambana na kuhakikisha kwamba demokrasia inapatikana na nchi inasimama kwenye misimamo iliyo sahihi. Mimi sina mengi, kazi yangu ni kukusogezea wewe habari uweze kuipata kutokea mataifa yote, iwe ni Afrika Kusini, Nigeria, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, South Sudan, Egypt, Morocco, Ghana and everywhere, Congo, Namibia na Botswana, pote tu Afrika mzima, lakini na duniani kote. So drop your comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Jina langu Jack Special.